As we turn again to our text, Matthew 8,
Tunarejelea somo letu kutoka Mathayo mlango wa 8.
and today we come directly to those first four verses,
Na leo sasa tunaenda haswa kwa mistari minne ya kwanza.
the first recorded miracle
Sasa
in that section. Yes, verse 1 through to verse 4. If you're there, we'll read it together. And when he came down from the mountain, great crowds followed him. And behold, a leper came to him and knelt before him, saying, Lord, if you will, you can make me clean. And Jesus stretched out his hand and touched him, saying, I will be clean. And immediately his leprosy was cleansed. And Jesus said to him, verse 4, See that you say nothing to anyone, but go, show yourself to the priests and offer the gift that Moses commanded for a proof to them. Yes, please.
Yesu aliposhuka kutoka mlimani, makutano makubwa ya watu yakamfuata. Mtu mmoja mwenye ukoma akaja na kupiga magoti mbele yake akasema, Bwana, kama ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono wake akamgusa yule mtu akamwambia, nataka, takasika. Mara yule mtu akatakasika ukoma wake. Kisha Yesu akamwambia, hakikisha humwambii mtu yeyote, lakini nenda ukajionyeshe kwa kuhani na utoe sadaka aliyoamuru Mose, ili kuwa ushuhuda kwao.
Lord, we pray for your help as we seek to understand your mind from this text.
Mungu Bwana, tunaomba msaada wako tukitaka kujua akili yako, mawazo yako katika kifungu hiki.
So grant us insight into Christ
Basi sasa tusaidie tuweze kumwelewa Kristo
and his work,
na kazi yake,
and draw us to trust him
na hata utuvute tuweze kumtegemea,
and rely on what he has done.
na hata tuweze kuishikilia yale ambayo amefanya.
In his name we ask these things.
Kwa jina lake tunaomba, amen.
Amen. Now, we've taken our time before we arrived at an actual consideration of the miracle of the cleansing of the leper,
Basi tumechukua muda wetu kabla hatuja kuja kwa huu muujiza haswa kwa huyu mtu mwenye ukoma,
because this is the first major narrative section of Matthew where he unpacks for us a series of miracles that Christ performed.
kwa sababu hii ndio nafasi ambayo Mathayo anaelezea muujiza baada ya muujiza ambayo Yesu alifanya.
I thought it necessary to first of all give us a general theology of miracles in Scripture.
Aliweza kutaka vizuri kwanza tupatie muktasari au mawazo kuhusu miujiza katika maandiko.
Why do we have miracles in the Bible?
Kwa nini tuna miujiza katika maandiko?
And we saw that the miracles are not put there for our amusement
Na tuliweza kuona kuwa miujiza yale hayajawekwa pale tuweze kufurahishwa,
or even primarily to sort out human need,
hata moja kwa moja kuweza kusaidia shida za binadamu,
even though miracles actually meet needs.
hata kama miujiza yale yanaweza kusaidia katika mahitaji fulani.
But that was not their primary purpose.
Hiyo haikuwa umuhimu wake.
We've seen that miracles were basically authenticating signs.
Tuliweza kuona kuwa miujiza ni maonyesho ya kuweza kusindilia kweli fulani.
They marked out special epochs in history when God was doing something significant
Zilikuwa za kuonyesha nyakati fulani ambazo Mungu alikuwa anafanya mambo muhimu
in the plan of redemption,
katika mipango ya kuweza kukombolewa,
and particularly in revealing his will regarding those plans.
na hata kueleza mipango yake au mapenzi yake kupatiliza mipango ile.
So we saw three major miraculous epochs in the Bible.
Basi tuliweza kuona ni sehemu tatu muhimu katika maandiko.
Moses, his life and ministry characterized by many miracles.
Wakati wa Musa, maisha yake na huduma yake ikisindikizwa na miujiza mingi tu,
And with that comes the great typical deliverance of the nation of Israel from the slavery in Egypt.
na kutumia pia maisha yake na miujiza ile tunaweza kuona kukombolewa kwa wana wa Israeli kutoka Misri,
And with that, the coming of the law.
na Hata na kuja na hiyo pia sheria
that is attended many miracles and signs.
ambayo iliweza kushindikizwa na miujiza mingi na maonyesho.
And then the prophetic period,
Kisha sehemu au wakati wa unabii
heralded particularly by the two men, Elijah and Elisha.
ambayo ilikuwa inahusishwa sana na hawa wanaume wawili Eliya na Elisha.
Again, an explosion of miraculous works of God.
Pia wakati huu kulikuwa na milipuko ya miujiza na kazi ya Mungu.
And that is what sets the stage for the prophetic season in history.
Sasa hayo ndio yalikuwa yanatayarisha sasa nyakati za unabii.
And then the third major epoch is Christ and the apostles.
Sasa ya tatu, wakati wa tatu wa miujiza ni wakati wa mitume.
Again, an explosion of miracles.
Tena milipuko ya miujiza.
Now, in all of those three seasons, three epochs in history,
Sasa kwa nyakati hizi zote tatu katika historia,
one thing that is in common with all of them
jambo moja ambayo ni ya kufananishwa kwa zote,
is that God is bringing revelation of himself to man,
kuwa Mungu anaweza kujidhihirisha yeye mwenyewe kwa wanadamu,
which will together form the complete canon of Scripture as we have them today.
ambayo sasa itaweza kuitengeneza makamilisho ya maandiko jinsi tulivyo navyo leo.
And what becomes apparent, therefore, is this,
Sasa kile ambacho kinaweza kuwa wazi pale ni hiki,
that to those instruments of revelation,
kuwa kwa hivyo vyombo vya ufunuo,
the people that God will use to bring new words to us,
watu ambao watatumika kutuletea mambo mapya kwetu,
He gives them miracles.
anawapa miujiza.
He accompanies their words and their work with miraculous works.
Maneno yao yanasindikizwa na miujiza.
For purposes of attesting to them as instruments of his revelation.
Na anafanya hivi kwa minajili ya kueleza kuwa hawa ni vyombo vya mafunuo.
That's the basic way in which we are to understand the role of miracles in the Bible.
Sasa hiyo ndio njia ya kirahisi sana yaweza wewe kuweza kuelewa kazi ya miujiza katika maandiko.
They were markers.
Vilikuwa vionyeshi,
They were highlights.
vilikuwa ni nyakati za pembeni vya juu sana.
They were an emboldening of a text or an underlying of a text.
Vilikuwa ni kama vipiga mistari chini ya maandiko fulani.
So that when we say miracles in the Bible,
Kwa sasa wakati tunaona miujiza katika maandiko,
we can tell there is something special that God is doing in this season using this man regarding his self-disclosure to us.
sasa tunaweza sema kwa wakati tunaona miujiza, tunaweza sema kuwa Mungu kuna kitu anafanya muhimu kupitia hawa watu, vyombo hivi.
Now, highlights don't work very well where the whole text is highlighted.
Sasa hivi vionyeshi au vionyeshi vidogo vidogo havisaidii sana kama fungu zima kimeonyeshwa, au
If you have a whole page
kama una kifungu kizima au
highlighted in yellow,
kama una kurasa zima imepigwa kistari na rangi hiyo.
what are you emphasizing there?
Sasa unaonyesha, ninasisitiza nini?
There's nothing. We are back where we started, right?
Tunarudi mahali tulianzia.
Highlights are supposed to be unique and rare so that they are eye-catching.
Vionyeshi hivi vinafaa viwe maalum na vya kuonyesha sana.
And that should be our general attitude towards miraculous works.
Sasa hiyo ndio inafaa ikuwe maazimio yetu au mtazamo wetu tunapoona miujiza.
Mtazamo wetu. Don't follow these people who tell you that miracles are everyday occurrences. They are not. They were not intended to be.
Usifuate wale ambao wanatuambia miujiza ni ya kila siku, sio hivyo, hazikupangwa viwe hivyo.
God created this world to operate in certain ordinary ways under his providence.
Mungu aliumba dunia hii iweze kufaa kuenda kwa njia inayostahili kwa majaliwa yake.
So if you fall sick, please go see a doctor.
Kwa hivyo ukikuwa mgonjwa, nenda muone daktari, utapata matibabu
And they'll give you medication. And you get better. And we'll pray.
na utapata nafuu, na tutaomba.
God uses the medication to get you better.
Sasa Mungu anavitumia vile matibabu ili uweze kupata nafuu.
If you're hungry,
Kama una njaa,
don't wait for you to be fed with 2 fish and 5 loaves miraculously. Go work.
usingoje ulishwe kwa samaki wawili na mikate mitano, nenda kafanye kazi.
The Lord will bless the work of your hand and you find food to eat.
Mungu ataweza kubariki kazi ya mikono yako na utapata chakula.
Someone dies, please bury them in peace.
Mtu anakufa, basi mzikeni kwa amani.
Don't do what they did with the late Evans Prima. You remember Evans Prima when he died?
Msifanye yale ambayo alifanywa na yule bwana.
They refused to bury him, I think, for 3 days.
Walikataa kumzika kwa siku 3 wakifikiri ataweza kufufuka.
He will rise from the dead. No, we ought not to expect those things today.
Basi tusiwe tunatarajia vitu hivyo leo.
So we dealt with all of those theological issues regarding the function of miracles.
Sasa tuliweza kushughulikia mambo yale theolojia kuhusu miujiza.
And then we looked at the specific role of miracles in the ministry of Jesus Christ.
Kisha pia tukaangalia kazi ya miujiza katika huduma ya Yesu Kristo.
What did they reveal to us concerning him?
Ziliweza kuonyesha nini au kufunua nini kumuhusu Kristo.
And we saw a number of things, three to be precise.
Na tuliona mambo matatu kwa ufasaha
That the conditions that the miracles addressed
kuwa zile hali ambazo miujiza iliweza kushughulikia
revealed to us certain truths regarding the human condition.
ziliweza kueleza ukweli fulani kuhusu hali ya mwanadamu.
So Jesus raises the dead.
Sasa Yesu anawafufua waliokufa.
And the idea is to point us to the fact that men in sin are dead, helpless.
Sasa malengo yake pale ni kuweza kutuonyesha kuwa binadamu amekufa katika dhambi na makosa.
Jesus opens blind eyes, enables lame people to walk, dumb people speak.
Basi Yesu anaweza kufanya hawa viziwi waweze kusikia, vipofu waweze kuona.
All this point to things that sin has done to us.
Sasa hii ni kuonyesha tu yale ambayo dhambi yamefanya kwetu.
Sin has crippled humanity,
Basi dhambi imeweza kutulemeza
rendered us unable to carry out basic spiritual functions.
na inatufanya hata tunashindwa kufanya vitu fulani vya kiroho.
Jesus performed miracles of feeding the hungry.
Basi Yesu alifanya miujiza ya kuweza kuwalisha wenye njaa.
We are supposed to be hungry and thirsty for righteousness, you see.
Yafaa tuwe na njaa ya haki.
And so in this miraculous context, the human condition is revealed to us.
Sasa katika muktasari hii ya miujiza, hali ya mwanadamu inaelezwa kwetu.
And so, for example, we find in Mark chapter 2,
Sasa tunaweza kuona mfano Marko 2.
Jesus healed the man who was paralyzed,
Mungu anamponya yule Yesu anamponya yule aliyekuwa amepozwa,
who was lowered from the roof.
yule ambaye alishushwa kwa kitanda fulani.
And when Jesus sees their faith,
Yesu anapoona imani yao
he says, "Son, your sins are forgiven."
anamwambia, mwana, dhambi zako zisamehewa.
It is like he ignores his condition.
Ni kana kwamba anaitupilia mbali ile hali yake,
Doesn't matter, almost.
si ya muhimu.
He's concerned with a bigger problem.
Anashughulikia, anazingatia shida kubwa.
So these people came looking for physical healing
Sasa hawa watu walikuja, walimleta yule rafiki yao wakitaka aponywe,
from physical paralysis.
aponywe kutokana na shida yake ya kimwili.
Jesus is seeing a deeper illness, a deeper paralysis,
Yesu anaona ulemavu zaidi ya ndani,
of which this outward physical illness is a sign or an indicator.
ambayo sasa ulemavu huu wa nje inaonyesha tu, ni kionyesho.
And that's why he ignores the condition.
Ndiposa anaweza kuipuuzilia ile hali.
He says, "Your sins are forgiven."
Anasema dhambi zako zimesamehewa.
And the Pharisees are complaining and grumbling.
Na sasa wale Mafarisayo wanalalamika, huyu anafikiri yeye ni nani?
Who does this man think he is? What power does he have to forgive sin?
Ana uwezo gani ya kusamehe dhambi?
So Jesus asked them the question, which is easier to do?
Yesu anawauliza swali gani ni rahisi kufanya?
To tell this man your sins are forgiven,
Kumwambia huyu bwana dhambi zako zisamehewe,
or to tell him to take up his mat and go?
ama kumwambia chukua godoro lako na uende?
And Jesus is asking that question rhetorically.
Na Yesu anauliza lile swali, ni swali balagha.
He said the issue of sickness is a small problem. It takes very little to sort out the problem of illness.
Anawaambia hii shida ya ugonjwa ni kitu kidogo tu.
The more difficult problem is the problem of sin.
Shida kubwa ni shida ya dhambi.
Because this would require nothing less than the death of the very Son of God himself.
Sababu hii itatarajia utumie kifo cha mwana wa Yesu, mwana wa Mungu.
And then Jesus says, having clarified that, he says, that you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sin.
Sasa Yesu anasema, akieleza haya yote anasema sasa, ili uweze kuelewa kuwa mwana wa Adamu ana uwezo hapa duniani Kusamehe dhambi.
He turns to the paralyzed man and says,
Anamgeukia yule aliyekuwa mlemavu, anamwambia,
"Rise up, take up your mat and go."
simama, chukua godoro lako na uende.
Do you see? The healing of the man was a means to an end.
Sasa si unaona kuponywa kwa yule bwana ilikuwa ni njia ya kufikia kikomo ama tamati.
The end is Christ is revealing himself as the only one who has power to forgive sin.
Mwisho wake ni Kristo anajifunua au anajidhihirisha kuwa ni yeye peke yake ana uwezo wa kusamehe dhambi.
And the way that he demonstrates that ability to forgive sin
Na njia ambayo anatumia kueleza hiyo kuweza kusamehe dhambi
is by sorting out this problem, you see.
ni kwa sababu kwa njia ya kutatua shida hii kwanza.
So that's the function that these miracles play in his life.
Sasa hiyo ndio kazi ya miujiza katika maisha na huduma yake.
Jesus is a God who has become a man in order to sort out the problem of human sin.
Yesu ni Mungu ambaye amekuwa mwanadamu aweze kutatua shida ya dhambi.
And the authority of Christ over sin is demonstrated
Na mamlaka ya Kristo juu ya dhambi imeweza kuonyeshwa
in how he deals authoritatively with these outward physical conditions.
jinsi anavyotoa, anapoamuru juu, anaosimama imara au anapoamrisha maisha ya hawa na dhambi zao.
But we also say that the miracles in his life exposed the hardness of the human heart.
Lakini tulisema pia miujiza ile iliweza kuonyesha ugumu na ukaidi wa mioyo.
And we saw how that works out because in spite of the many miracles he did, people still found ways of not believing in him.
Tuliweza kuona hata baada ya kufanya miujiza kuna watu bado tu walitafuta njia ya kutoweza kumwamini.
So that the miracles in themselves cannot change somebody's heart, you see.
Sasa ili tuweze kuona hata miujiza peke yake haiwezi badilisha mioyo ya watu.
That you have been healed of your illness
Kuwa umeponywa magonjwa yako
does not mean you're a Christian.
haimaanishi wewe ni Mkristo.
That you have observed a miraculous work
Kuwa umeweza kuona kwa macho yako kazi ya miujiza,
in and of itself does not create faith.
kwa hiyo kitendo peke yake haiwezi pata imani.
The birthing of faith in the human heart requires a miracle of a different sort.
Kuzalishwa kwa imani katika moyo wako inahitaji miujiza ya namna nyingine.
It is called the miracle of regeneration.
Ni muujiza wa kuzaliwa upya.
When God removes from you the heart of stone
Mungu anapoondoa ule moyo wa jiwe na anakupa moyo wa nyama,
and gives you the heart of flesh, so that now you can see the glory of God in the face of Jesus Christ.
ndipo sasa uweze kuona utukufu wa Mungu katika sura ya Yesu Kristo.
But we also saw that miracles can be a judgment on a rebellious people.
Pia tuliweza kuona kuwa miujiza ni hukumu juu ya watu wakaidi.
But overall, the miraculous happenings in the life of Christ revealed to us that he was indeed the Messiah, the King of Israel, the Son of God.
Lakini kijumla miujiza hii iliweza kuonyesha kuwa Kristo yeye ndiye Masihi, yeye ndiye mwana wa Mungu.
And so we looked at those preliminary thoughts regarding miracles in general, in the ministry of Christ.
Basi tuliweza kuangalia muhimu wa miujiza hii kwa ujumla na pia hata katika huduma ya Yesu Kristo.
And then last Lord's Day, we looked at the three miracles of chapter 8, verse 1 to verse 22.
Sasa Jumapili iliyopita tuliweza kuangalia miujiza ile tatu ambayo iko katika mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi 22.
And we saw these miracles have some things in common.
Na tuliweza kuona miujiza hii ina vitu fulani ambayo inafanana
And they reveal three fundamental things to us concerning Christ.
na inatuonyesha vitu vitatu vya muhimu kumhusu Kristo.
Christ is our sin bearer.
Kristo ndiye mbeba dhambi wetu.
He is our sin bearer.
Yeye ndiye anabeba dhambi zetu.
And he bears our sins with compassion.
Na anazibeba dhambi zetu kwa mapendeleo au kwa mapenzi.
In all three miraculous cases, Christ's sympathy, Christ's compassion is extended to the least regarded in society.
Kwa miujiza hizi zote tatu tunaona upendo wa Kristo unaelekezwa kwa wale ambao hawajapendwa sana au hawajafikiriwa sana katika jamii.
And then we also saw, secondly, that Christ bears our sins with power.
Tuliona pia Kristo anabeba dhambi zetu kwa nguvu na uweza.
He is not just a sympathetic, caring Savior. He is a powerful Savior.
Si mwenye upendo tu bali pia ni mwenye uweza.
Because the ailments that he deals with range from impossible cases like leprosy,
Kwa sababu vitu ambavyo anavishughulikia vinaenda umbali wa ukoma,
in the first four verses, to ordinary fever.
mistari minne ya kwanza, mpaka wakati kushughulikia kichwa na homa, kichwa kuuma na homa ya kawaida.
Homa tu ya kawaida. Yeah, like in the case of the mother-in-law of Peter.
Fikiria yule mama mke wa Petero.
It extends to healing those who are paralyzed
Inafikia hata kuwaponya wale ambao wamepoozwa,
and delivering those who are demon-possessed.
wale ambao wana mashetani.
And Matthew makes the very distinct point.
Na Mathayo anajaribu kusema hii.
There is no problem that is beyond his control. Big or small, he healed them all.
Mathayo anajaribu kusukuma hoja hii kuwa hakuna chochote ambacho hakiwezi, anaweza kuwaponya wote.
And the point that we find here is this.
Na hoja ambayo tunapata hapa ni hii.
Not only is our Christ rich in mercy and sympathy,
Kuwa Kristo huyu wetu si kuwa ni wa upendo tu, si kuwa ni mwenye huruma tu,
he is caring for sinners.
mwenye huruma kwa wenye dhambi.
It doesn't matter how sinful you are.
Haizingatii wewe una dhambi kiasi gani.
It doesn't matter how deep you have sunk in your sin.
Haizingatii umeingia vipi ndani sana sana katika dhambi yako.
But it doesn't matter how shallow you think your sin is.
Na pia haitegemei wafikiria vipi kuhusu dhambi yako.
There is no sin that is beyond the power of Christ's cleansing blood.
Hakuna dhambi ambayo Kristo hawezi kuiponya.
And then thirdly, he bears our sin willingly.
Tatu, anabeba dhambi zetu kwa kupenda.
To the leper, he says, I am willing, be clean.
Kwa yule mwenye ukoma anamwambia nataka, takasika.
To the centurion, he says, I will come to your house and heal your servant.
Kwa yule jemedari anamwambia nitakuja kwa nyumba yako na nitamponya.
He's a willing Savior.
Yeye ni Mwokozi ambaye anataka.
So if you are not saved this afternoon,
Sasa kama haujaokolewa mchana wa leo,
don't pin that on Christ.
usimwekelee Kristo.
Don't blame Christ for your not being saved.
Usimlaumu Kristo kwa kutookolewa kwako.
He's constantly standing with an outstretched pair of arms saying, come to me, all ye that labor and are heavy laden, I will give you rest.
Amesimama, amenyosha mikono, anawaita njooni nyote ambao mna mizigo mizito na nitawapa pumziko.
He's a willing Savior.
Ni Mwokozi ambaye anataka kuokoa.
The question is, have you come?
Swali ni je, umekuja?
Have you come in faith?
Je, umekuja kwa imani?
In Christ we have a compassionate, powerful, willing Savior who bears our sin.
Kwa Kristo tunaye Mwokozi ambaye anapenda na anataka na anabeba mizigo yetu.
And then we saw that we see in that section that it shows us what kind of life Christ requires of us after he has forgiven us of our sins.
Pia tuliweza kuona kwa sehemu ile ni maisha gani Kristo anahitaji kutoka kwetu.
He requires that we follow him and that we serve him.
Anataka tumfuate na tumtumikie.
So Peter's mother-in-law lies down ill,
Sasa yule mke wa Petro amelala, ana ugonjwa, hawezi fanya lolote, ana homa.
can't do anything. As soon as she's cured of her fever,
Baada ya kuponywa homa ile,
we are told the fever left her and she arose and began to serve him.
tunaambiwa homa ilimuondoka na akainuka akaanza kuwahudumia.
And verse 18 to verse 22 tells us that service is going to be costly,
18 hadi 22 tunaambiwa ile huduma itaweza kugharamiwa,
because the Christ you must follow and serve
kwa sababu yule Kristo ambaye unamfuata na kumtumikia
has nowhere to lay his head, he says.
hana popote pa kuwekelea kichwa chake.
The foxes are better off than him.
Yule mbweha hata ako vizuri zaidi,
The birds of the air are better off than him.
ndege wa angani wako vizuri zaidi,
Because foxes have holes and birds have nests.
kwa sababu mbweha ana shimo za kwenda, videge wana vyote,
But what does the Son of Man have?
lakini huyu mwana wa Adamu ana nini?
And the point being made there is that if you're going to follow Christ and serve him, you must be willing to sacrifice. You're going to pay a cost.
Hoja ambayo inasukumwa pale ni kama unamfuata Kristo lazima ugharamike.
That means that there's some very important things in your life that you'll have to set aside to follow him and to serve him.
Yamaanisha kuna vitu fulani muhimu katika maisha yako lazima utaviweka kando na umfuate.
So this man who comes, oh, let me go bury my dead father first, and then I'll come and I'll follow you.
Sasa kuna bwana anasema niruhusu kwanza nimzike baba yangu kisha nitakuja nitakufuata.
And I don't think that this passage is in fact the point that maybe the father was lying dead. I mean, it could be, but it's unlikely.
Basi kifungu hii haimaanishi kuwa labda yule bwana alikuwa babake alikuwa amelazwa mahali.
But the man was simply postponing coming to Jesus
Sasa huyu bwana yeye alikuwa anaahirisha kuja kwa Kristo kwa sababu ana mengi ya kufanya,
because he has so much to do, and it includes burying his father. So I'll wait until my father dies, and then after I've buried him, then I'll come, and then I'll follow you.
na shughuli zile inahusisha pia kumzika baba yake, kisha baada ya yale atakuja.
Whichever way, following Jesus will come at a cost, even social cost.
Njia yoyote ile, kuna Kufuata Yesu itakuja na gharama yake, hata gharama ya kuachana na kijamii.
Those are the things we learn from the three miracles looked at together.
Basi hayo ndio mambo ambayo tuliweza kuzingatia katika miujiza ile mitatu ambayo tuliona Jumapili iliyopita.
But now we come to the first miracles, particularly the healing of the leprous man.
Sasa tunakuja kwa muujiza wa kwanza moja kwa moja.
And I think the basic thought I wish to bring to you here is this:
Sasa ile hoja ambayo nataka niwasukumie leo hapa,
that because Christ has borne our sins, which is what we've seen,
kwa sababu Kristo amezibeba dhambi zetu ambazo tumeweza kuona.
he's borne our sins with compassion and with power and with willingness,
Amebeba dhambi zetu kwa upendo, kwa nguvu na kwa kutaka.
Christ now receives sinners.
Kristo sasa anawapokea wenye dhambi.
Christ receives sinners.
Kristo anawapokea wenye dhambi.
And that's the title then of our message this afternoon. Christ receives sinners.
Hiyo ndio kichwa cha mafundisho haya leo, mahubiri.
Now, in these four verses, we find three things
Katika mistari hii minne tunaona vitu vitatu
which I want to bring across to us
ambayo nataka kuwaleteni
in order to unpack this title that Christ receives sinners.
ili tuweze kuifungua zaidi hii hoja kuwa Kristo au hii kichwa kuwa Kristo anawapokea wenye dhambi.
First of all, I want us to be focused on the quality of people that Christ receives.
Sasa tunataka tuangalie ile hali ya hawa watu ambao wanapokelewa na Kristo.
And you'll find that they are the worst of sinners.
Na tutaona kuwa ni wenye dhambi wa baya zaidi, wa mwisho zaidi.
Secondly, I want us to see what it takes for Christ to receive someone who is a sinner.
Basi cha pili tutaweza kuona yagharimu nini, yachukua nini Kristo kumpokelea mwenye dhambi.
Those sinners must come.
Ingawaje wenye dhambi lazima waje.
They must come.
Lazima waje.
And thirdly, what instructions the Lord gives to sinners
Na la tatu ni amri zipi ambazo wanapewa hao wenye wanakuja, hao ambao wanakuja.
who come to him. So we divide up our sermon into those three sections.
Basi tutaweza kugawanya katika hizo sehemu tatu.
First of all, an extraordinary approach.
Kwanza ni
Ujio wa kushangaza.
ujio wa kushangaza.
A leper comes to Christ.
Huyu mwenye ukoma anamjia Kristo.
Secondly, an extraordinary response.
La pili ni ujio
Mwitikio.
mwitikio wa kushangaza.
Christ touches a leper.
Kristo anamshika mwenye ukoma.
And then thirdly, an extraordinary instruction.
La tatu ni maamrisho ya kushangaza.
Don't tell anybody about this.
Usiambie yeyote kuhusu hayo.
Just go show yourself to the priest.
Nenda ukamwonyeshe kuhani.
I want us to unpack those and then I'll be out of your way.
Nataka tufungue hayo alafu tutakuwa tumeweza kumaliza.
So first of all, let us examine this extraordinary approach.
Basi cha kwanza wacha tuangalie muito au mujio wa kushangaza huu.
Notice in verse 1, Christ has come down from the mountain.
Angalia ya kwanza. Kristo ametoka milimani.
Now that is almost the contrast of what we saw just before the Sermon on the Mount.
Sasa hii ni tofauti kidogo na yale ambayo tuliona katika mlango wa 7.
Before the sermon, he goes up the mountain.
Kabla ile mahubiri ya mlimani, mlango wa 5 alikuwa anapanda mlimani.
His disciples follow him there.
Wafuasi wake wakamfuata pale.
And then he speaks to the crowd through his disciples.
Kisha anazungumza kwa makutano kupitia wanafunzi wake.
Chapter 5, chapter 6, chapter 7.
Mlango wa 5, 6 na 7.
He concludes his sermon, comes down from the mountain.
Anamalizia mahubiri, anashuka kutoka mlimani,
Great crowds have followed him.
makutano makubwa yamemfuata.
Great crowds. So it's a public event.
Kwa hivyo ni mkutano wa hadhara.
There's many people around.
Kuna watu wengi hapo.
That is the first thing that makes this thing extraordinary.
Sasa hilo ndio jambo la kwanza linafanya hii iwe ya kushangaza.
In the presence of this extraordinary number of people,
Sasa kwa nafasi hii ama kwa hali hii ambayo watu wamejazana hapa,
we are told, behold, a leper came to him.
tunaambiwa tazama, mwenye ukoma akaja kwake.
Now, Matthew starts by saying to us, behold, see.
Mathayo anaanza kutuambia tazama, ona.
Now, often the Bible prefaces any statement without behold, there is something extraordinary to see here.
Sasa katika maandiko lile neno tazama inapotumika pale kuna jambo muhimu la kuangalia.
It is an extraordinary thing, first of all, That a leper would show themselves up in such a public forum.
Ni jambo la kushangaza hata zaidi kuwa mwenye ukoma ataweza kujionyesha katika makutano haya.
This is a thing to behold.
Hili ni jambo la kushangaza.
It's something that must turn heads.
Ni jambo ambalo litafanya watu washangae.
Now in this section we see a number of things which are head turning.
Sasa tutaweza kuona mambo ambayo yanafanya watu washindwe kuelewa.
In verse 5 we see another one, the centurion, for example.
Na mstari wa 5 pia tutaona yule bwana wa jemedari yule.
Now a centurion was a Roman military commander.
Sasa huyu jemedari alikuwa Mrumi ambaye alikuwa anasimamia
Majeshi.
jeshi,
He had about 80 soldiers under him.
na alikuwa na karibu askari 80.
A fairly important figure.
Huyu ni mtu wa muhimu wa maana sana, ameheshimiwa sana.
Very respected. But this man comes and we're told he's pleading with Jesus.
Huyu bwana anakuja na anasema, anamlilia Kristo,
He comes forward pleading, almost on his knees.
anaomba msaada karibu kwa magoti yake.
It's extraordinary, eye-catching, something to behold.
Cha kushangaza, cha kusisimua sana.
But in the case of the leper, his is an extraordinary case for a different reason. Not because it's very important,
Sasa kwa nafasi au huyu mwenye ukoma yake ni tofauti kidogo, sio kwa sababu yeye ni mtu wa muhimu sana,
but because according to the conventions of the day,
lakini ni kwa sababu kulingana na mipango ya siku ile,
this man was not supposed to be anywhere near this gathering.
huyu bwana mwenye ukoma hakuwa anafaa awe karibu hata na watu.
If you look at the Old Testament,
Ukizingatia Agano la Kale,
leprosy is presented as a condition
ukoma unaelezwa kama hali fulani
that was not only physically problematic in terms of it really put you in a difficult position,
ambayo haikuwa tu ni ngumu kwa hali zake wenyewe, yule mtu kuwa katika hali ngumu,
it also led to your being ostracized from the rest of society.
bali pia ilizingatia au ilikuwa inaongezea kuwa wewe umetengwa na jamii.
Whenever one was considered a leper,
Yeyote ambaye angeangaliwa kama mwenye ukoma,
first of all, let me point out that there was a process, a very elaborate process of determining whether or not someone was a leper.
kwanza kulikuwa na
Michakato mirefu.
michakato mirefu ya kuangalia kama huyu kweli ana ukoma au kama mtu ana ukoma.
There were certain telltale signs that must be looked for, and if it satisfies a particular criteria, you are declared to be a leper.
Kuna vitu vingi ambavyo viliweza kuangaziwa kuona kama wewe ni mwenye ukoma.
You'll find that in Leviticus 13, I think.
Utaweza kuona katika Walawi 13.
But then, having been considered a leper,
Lakini sasa baada ya kuzingatiwa kama mkoma, mwenye ukoma,
what follows was even more horrendous. And I want to read this one.
yale yanayofuata hata ndio yatashangaza zaidi.
I just want to paint for you a picture that demonstrates why this man coming to Jesus was so extraordinary.
Anataka kutuchorea picha kuonyesha kwa nini kuja kwa huyu mtu kwa Kristo ilikuwa ya kushangaza.
Leviticus chapter 13.
Mambo ya Walawi 13,
And I want to begin reading from verse 45.
na ataanza kusoma 44, 55.
Now, when someone was considered a leper,
Sasa mtu alipoangaliwa kama mwenye ukoma,
here are the requirements that were placed on him.
hizi ndio hitima ambazo ziliwekwa juu yake.
The leprous person who has the disease shall wear torn clothes, we are told.
Yule ambaye ana ukoma lazima avae nguo ambazo vimeraruka.
Torn clothes, you cannot dress properly if you're a leper.
Nguo ambazo zimeraruka raruka, huwezi vaa vizuri ikiwa mwenye ukoma.
Secondly, he must allow his hair to hang loose like a madman.
Pili, lazima awachilie nywele zake ziweze kugagaa.
And then as he walks around, he should cover his upper lip
Na sasa anapotembea huko na kule lazima afunike mdomo wake wa chini kutumia nguo.
with a cloth. And then he should be crying out as he walks, unclean, unclean, unclean.
Sasa anapotembea lazima apige kelele akisema yeye ni mchafu, najisi, najisi.
Now, what do you think is going on here?
Sasa unafikiri nini inaendelea hapa?
Leprosy was a humiliating disease.
Ukoma ulikuwa ugonjwa wa kuhurumiwa sana.
You wear torn clothes, you have unkempt hair, and you cover your lips, and everywhere you must announce yourself unclean, unclean, unclean.
Ulikuwa ugonjwa wa kuonyesha haya sana. Lazima ungewacha nywele bila kuchana, nguo zimeraruka na ufunike mdomo wako wa chini ukilia, mimi ni mchafu, najisi, najisi.
It was a stigmatizing illness.
Ilikuwa ugonjwa wa kufanya uone haya kabisa.
Verse 46 says, he shall remain unclean as long as he has the disease.
Sasa 46 inasema atabaki mchafu kama bado ana ugonjwa huo.
He is unclean.
Yeye ni mchafu, yeye ni najisi.
So we are told, he shall live alone outside of the camp.
Sasa tunaambiwa ataishi peke yake, ni lazima aishi nje ya kambi.
So not only is this a humiliating disease,
Sasa hii si ugonjwa tu ya aibu,
it is also a disease that socially excluded someone.
bali pia ni ugonjwa ambayo inakuondosha na jamii na kuweka kando.
You must live alone.
Lazima uishi peke yako,
And you live alone outside the camp.
na unaishi peke yako nje ya kambi.
Now, later on in verse 47 downwards,
Kuanzia 47 kuendelea,
you will read that even when someone is cured of their leprosy,
tunaambiwa hata baada ya mtu kuponywa na ukoma wake,
the process of determining whether or not they had been cured was also very lengthy and tedious.
ile njia au mchakato wa kuweza kuangalia kama kweli amepona ilikuwa mrefu na ya kuchosha.
And even after his cure has been ascertained,
Na hata baada ya kuweza kuangaliwa kama kweli amepona
and he has gone through the ceremonial washings,
na ameweza kupitia kuoshwa kule,
he's allowed to come back into the camp.
anakubalika kuweza kurudi ndani.
He still has to stay outside of his house for another 7 days.
Ni lazima akae nje ya nyumba yake kwa siku 7 tena.
This was a horrendous disease.
Ilikuwa ugonjwa ya haya sana.
It was shameful, humiliating. It was socially separating.
Ilikuwa ugonjwa ya kunyenyekeza sana, ya aibu, ya kuweza kutengwa na jamii.
There can be no better description of the condition of human beings as sinners.
Hakuna njia nyingine ya kuweza kueleza hali ya wanadamu kama ni dhambi.
Your sin goes beyond the thing itself that you do in its physical aspects.
Dhambi yako inaenda zaidi hata kupita dhambi unayoifanya hapa moja kwa moja kwa mwili.
Sin is shameful. Sin humiliates.
Dhambi inakuja na aibu.
But above all, sin separates a person.
Zaidi ya yote, dhambi inaweza kutenganisha mtu,
And it separates a person not only from other people, it separates you from God.
na hata haikutenganishi tu na watu, inakutenganisha na Mungu.
God cries out through Isaiah the prophet.
Mungu anaita kupitia Isaya yule nabii, na hata anawashawishi mataifa.
And he challenges the nation. He says, the hand of the Lord is not short that he should not save.
Anasema mkono wa Bwana si mfupi sana ili asiweze kuokoa,
His ears are not dull and his eyes are not blind that he cannot see.
masikio yake sio kuwa hayasikii na macho yake hayaoni.
He says, but your sins have separated you from me.
Lakini anasema dhambi zenu zimewatenganisha na mimi.
For all have sinned and fall short of the glory of God.
Wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
So leprosy is a very apt image of the human condition as they stand before God as sinners.
Sasa ugonjwa wa ukoma ni picha nzuri ya kuonyesha wenye dhambi wanaposimama mbele ya Mungu.
Do you remember the attitude of the tax collector in Luke chapter 18?
Unakumbuka ile tabia ya yule mtoza ushuru katika Luka 8:18.
The Pharisee went forward and began to brag before God.
Farisayo aliweza kuja mbele na akaanza kujisifu.
But the sinner, the tax collector, the Bible says, he couldn't even come close.
Lakini yule mtoza ushuru hata hangeweza kuja karibu.
He stood afar off with his head bowed down, hitting his chest with his fist,
Alisimama mbali, kichwa amegeza chini, akigonga kifua chake,
humiliated and separated.
akiona aibu na kutengwa.
That is what leprosy represented.
Hivyo ndivyo ukoma unaweza kuonyeshwa.
And so any leprous person was secluded from society.
Sasa yeyote ambaye alikuwa na ukoma alikuwa anatengwa na jamii,
He must not infect anybody.
asiweze kuambukiza wengine.
And anything that is associated with him or touches his body immediately becomes unclean.
Na yeyote au chochote ambacho kinaguswa na yeye kinakuwa chafu, kinakuwa najisi.
Leprosy shows us the corruption, the pollution, the contagiousness of sin.
Ukoma unatuonyesha ukaidi au uchafu wa dhambi.
There could have been nothing worse to happen to you in the Jewish community than for you to have leprosy.
Hakuna kitu kingine ambacho kikufanyikia kibaya zaidi mbali na wewe kuwa na ukoma.
You remember Miriam, Moses' sister?
Nakumbuka yule Mariamu dada ya Musa,
When she and Aaron became arrogant against the prophet,
wakati yeye na Haruni waliweza kumsumbua Musa, alipigwa na ukoma na Mbali na kambi.
she was struck with leprosy, put outside of the camp. You remember 2 Kings chapter 7?
Wafalme wa Pili 7, wale watu wa ukoma wanne walikuwa nje.
Those four leprous men outside of the camp. Elsewhere, Christ cures 10 lepers.
Mahali pengine Yesu anawaponya watu wa ukoma wa 10,
And those ones did not come close. We are told they stood from a distance and they cried out.
na waliweza kusimama kwa mbali na wakaita.
Such was leprosy.
Sasa hivyo ndio ilikuwa ukoma.
It speaks to our condition as sinners,
Inazungumzia hali yetu kama wenye dhambi,
corrupted and polluted by it,
wafisadi, na tumeweza kuharibiwa nayo, tumelemazwa nayo,
crippled by it, rendered insensitive because of it,
hata imetuweka sasa hatuwezi kuwa na hisia,
and then separated from God because of it.
na hata tumetengwa na Mungu kwa sababu yake.
That is what makes this man's approach extraordinary.
Sasa hiyo ndio inafanya ujio wa mtu huyu iwe ya kushangaza.
The man was too dirty to come into contact with anybody.
Huyu bwana alikuwa mchafu sana sana, asije akashikana na mtu yeyote.
Yet the Bible tells us a leper came.
Bali maandiko yanatuambia mwenye ukoma alikuja.
He shouldn't come, but he came.
Hafai kuja, lakini alikuja.
No one expects him to come, but he came.
Hakuna anayetarajia aje, lakini alikuja.
Now his coming is a most unlikely thing.
Sasa kuja kwake ni jambo ambalo halitarajiwi.
It took great courage for this man to break protocol, break convention, and approach Christ and approach the crowds.
Ilichukua ujasiri mkubwa huyu bwana aweze kufikia Kristo aje katika makutano yale, lakini alikuja.
But he came. Now, if he didn't come, he would not have been cured of his leprosy.
Lakini sasa kama hangekuja, hangeweza kuponywa ukoma ule.
For us to benefit from Christ's power and mercy and willingness, we've got to come.
Ili tuweze kufaidika na huruma za Mungu lazima tuje.
But we have all sorts of excuses why we cannot come, you see.
Lakini tuna visababu kwa nini hatuji.
Oh, my sins are too many, some say.
Dhambi zangu ni nyingi, wengine wanasema.
Yet others also say, oh, my sins aren't enough. They don't reach that threshold.
Wengine wanasema sasa hata zangu hazifikii kumjia Kristo.
I'm only 13 years, 14 years old. My sins haven't risen to that threshold.
Bado mimi mchanga, dhambi zangu hazijafikia kiwango kile.
So some don't come because they think the sins are too much.
Wengine hawaji kwa sababu wanafikiria dhambi zao ni nyingi.
Others don't come because they think the sins are too few.
Wengine hawaji kwa sababu wanafikiri dhambi zao ni kidogo.
Some make other people excuses as to why they cannot come.
Watu wengine
They make others an excuse for they are not coming.
wanafanya watu kuwa vijisababu kwa wao kutokuja.
I cannot become a Christian because when I look around at those who call themselves Christians,
Siwezi kuwa Mkristo kwa sababu nikiangalia wale ambao wanajiita Wakristo, hata nadhani niko zaidi, nimewashinda.
I'm even better than them. I give more than them.
Natoa kuwashinda.
I live a more moral life than them.
Naishi maisha ya nzuri kuwashinda.
So why should I go and begin to call myself a Christian when other Christians are living like the devil is their uncle?
Mbona nijiite Mkristo ilhali wale ambao ni Wakristo wanaishi kana kwamba shetani ni mjomba wao?
We are never short of excuses
Hatukosi vijisababu
to avoid coming to Christ.
ya kuja kwa Kristo.
The social conditions of the day were more than an excuse. This man had every reason to stay away.
Hali za kijamii ya wakati ule zingempa hata vijisababu. Huyu bwana alikuwa na sababu zote za kutokuja, lakini alikuja.
But he came. In spite of the stigma, he came.
Alikuja na hiyo haya yote alikuja.
Notwithstanding the risk of what might happen to him, he came.
Hakutaka kujua nini kingemfanyikia, alikuja.
It's an unlikely approach.
Sasa ni ujio wa kushangaza usiotarajiwa.
But the man comes.
Huyu bwana anakuja.
But he doesn't just come.
Basi haji tu,
He comes in the right manner.
anakuja kwa njia inayostahili, njia yenye busara.
Two things notice that are necessary when we come to Christ.
Mambo mawili muhimu unapomjia Kristo.
First of all, the man comes broken.
Huyu bwana kwanza anakuja amevunjika, anakuja ana unyenyekevu.
There is no pride, there is no arrogance in him, there is no entitlement in him.
Hakuna kiburi ndani yake, hajihisi ako sawa.
He's utterly broken.
Anakuja amebondeka moyo.
So the Bible says a leper came to him and knelt before him.
Biblia inasema mwenye ukoma akaja na kupiga magoti mbele yake.
When we kneel before a person, we are expressing our humiliation.
Unapokuja mbele zake mtu na unapiga magoti, unaonyesha haya yako.
Some of you who watch some of these movies, especially Nigerian movies, eh?
Labda mmeona zile filamu
Or some of the Kenyan movies.
za hapa Kenya na za Nigeria kule.
Now, Brother Daudi knows a lot about those than I do.
Na ndugu yetu anajua zaidi kuhusu hayo.
So someone has really wronged their partner.
Sasa mtu amemkosea sana mwenzake.
Normally the script is something like this.
Sasa hadithi inaenda namna hii.
It is a poor young lady who is married to a rich man
Dada ambaye ni maskini kidogo ameolewa na mtu tajiri.
who took her out of nowhere to make her into something.
Basi akamuondoa mahali fulani aweze kumtengeneza.
And then somehow she cheats on him with the watchman or something like that.
Sasa yule naye anaweza kuzini na yule mlinda lango au kitu kama hicho.
And then the husband discovers he's going to chase her away.
Sasa mume wake anagundua na anataka kumfukuza.
And she asks for forgiveness and she pleads and she does all this.
Sasa anaomba msamaha na anafanya mambo hayo.
And nothing seems to work.
Na hakuna chochote ambacho kinafanya kazi.
So she goes onto her knees.
Sasa anaenda kwa magoti.
And sometimes she says, do you want me to go on my knees?
Sasa anauliza, je, niende kwa magoti yangu?
In other words, she's admitting, I have no pride left.
Anajaribu kuonyesha sina kiburi ambayo imebaki.
I have no plea to make.
Sina malalama yoyote.
I'm utterly at your mercy. I'm broken.
Nihurumie.
That is how this man comes.
Basi hivyo ndivyo huyu bwana anakuja.
How else could he come looking at his condition?
Atakuja vipi ukizingatia hali yake?
Didn't we hear Jesus say in Matthew 5 and verse 3
Je, hukusikia Yesu akisema Mathayo 5:3
that the first qualification for coming into the kingdom of God is precisely this?
kuwa sharti ya kwanza kuja katika ufalme ni hii?
We come broken because of our sins.
Tunakuja tunanyenyekea kwa sababu ya dhambi zetu.
And so Jesus said, blessed are the poor in spirit,
Kwa hivyo Yesu anasema amebarikiwa yule maskini wa kiroho,
for theirs is the kingdom of God.
sababu ufalme wa Mungu ni wao.
And I mentioned that word poor there,
Na tulielezewa kuwa hilo neno maskini
it comes from the Greek word ptochos, P-T-O-C-H-O-S.
inatoka kwa hilo neno
And it simply gives an idea of someone who comes
na inatupatia ile picha ya mtu ambaye anakuja
coiled over like this in shame,
ameweza kujikunja namna ile kwa haya,
crouching and almost coming on their knee,
karibu anatembea kwa magoti yake
bowl or hat in hand.
akiwa amebeba kibakuli kwa mkono wake.
The word ptochos presents the picture of the beggar on the streets.
Hilo neno toko sinajaribu kueleza yule ni kana kwamba yule ombaomba ambaye yuko pale barabarani,
One who is utterly bankrupt, helpless, poor.
yule ambaye kweli ni maskini, fisadi, hawezi.
Now Jesus says, blessed are such people.
Sasa Yesu anasema wamebarikiwa watu aina hii.
Because as a human being, sinful human being, you don't come to God with entitlement and pride and arrogance and thinking that you are sufficient in yourself to do anything.
Sasa mwenye dhambi huji kwa Kristo ukifikiri unahitaji lolote, unaweza kuja kwake.
If we come to Christ, we come broken because of our sin.
Ukija kwa Kristo unakuja kwa sababu umelemazwa na dhambi yako.
You don't come minimizing your sin,
Usije ukifinyilia dhambi zako chini,
making them smaller than they are.
ukijaribu kuonyesha kuwa ni kidogo, si nyingi.
He came broken.
Alikuja amebondeka moyo.
It's an extraordinary approach.
Sasa ni mkujio ambao ni wa kushangaza.
Nobody expects it.
Hakuna mtu anatarajia ile.
It shouldn't happen under normal circumstances.
Haifai kufanyika katika hali za kawaida, lakini ni ujio usawa,
But it is the right approach because he comes broken.
kwa sababu anakuja ikiwa amenyenyekea.
Notice secondly, he comes in faith. He comes believing.
Pili, angalia, anakuja akiamini.
And an elaboration of the whole matter of faith is what is going to form the second miracle, which we'll look at next week, God willing.
Sasa kueleza zaidi kuhusu ambayo swali la pili litakuwa ikizidisha kuhusu imani, imani inavyojengeka.
So not only does he acknowledge his unworthiness,
Sasa sio tu haonyeshi tu kuwa yeye hajiwezi,
he does a number of things that express the faith he has in the Lord Jesus Christ.
anafanya mambo mengine kuonyesha kuwa ana imani ndani ya Kristo Yesu.
Notice first of all, that when he comes, he is kneeling, and then the first words he utters are these:
Angalia kwanza, anapokuja amepiga magoti. Sasa maneno ya kwanza ambayo anasema ni haya: Bwana,
Lord, Lord.
Bwana.
The Greek word there is kyrios.
Neno la Kigiriki hapo ni kyrios.
Now that word can have a number of meanings.
Sasa neno ile linaweza kuwa na maana mingi.
Sometimes the word kyrios simply can be translated as a kind of word of deference that you can use to refer to anybody who is in a senior position.
Sasa wakati mwingine neno ile linatumika kumuita yeyote ambaye yuko katika Hali fulani ya mamlaka.
And so sometimes it's simply translated as Sir.
Sasa wakati mwingine inatafsiriwa tu kama Bwana. Sawa.
But in this particular instance,
Sasa kwa wakati huu,
the man is not using that word in that polite sense.
sasa katika hali hii huyu bwana haitumii neno ile kama tulivyoeleza.
He has looked at Christ and he acknowledges something about Christ
Amemwangalia Kristo na akagundua kitu kumhusu Kristo,
that leads him to call him Kyrios, call him Lord.
kitu ambacho kinamtuma ama kinamsukuma kumuita Bwana.
And we know that because of the following words, he says, if you will.
Na tunajua hivyo kwa sababu ya maneno yanayofuata, anasema kama ukitaka.
Now, remember, leprosy, properly speaking, those days was considered impossible to be cured.
Sasa hali hii ya ukoma zile siku ilisemekana au ilikuwa inaonekana kana kwamba haiwezi kuponywa.
Now, there are other things described as leprosy which could be cured, but leprosy in its truest sense was considered beyond,
Kuna vitu vingine ambavyo vinatajwa kama ukoma vingeweza kuponywa, lakini ukoma wenyewe haingeweza kuponywa,
unless by an act of God.
basi kama si kazi ya Mungu.
Now, this man here has that.
Sasa huyu bwana ana hiyo,
And he looks at Jesus and he doesn't say, if you can.
na anamwangalia Yesu na hamwambii kama unaweza.
That shows you there's something he knows about Jesus.
Hiyo inaonyesha kuna kitu ambacho anakijua kumhusu Yesu.
He's not asking whether Jesus is able to do this or not.
Hasemi, angalii kama Yesu anaweza ama hawezi.
It all depends on, is he willing to do it?
Inategemea kama anataka kufanya.
In other words, it is a foregone conclusion in this man's mind that Jesus is able to heal him, to cure him of the incurable.
Kwa maneno mengine, tayari imewezekwa kwa kichwa yake kuwa Yesu anaweza kuponya.
Something has happened to this man
Kuna kitu imefanyika kwa huyu bwana.
that has opened his eyes to see Jesus as more than what everybody else thinks he is.
Sasa anaweza kumwona Yesu zaidi ya wale jinsi ambavyo wengine wanamuona.
So what I'm telling you then here is, in approaching this man, not only is he broken because of his sin, he's acknowledging the exalted person of Christ.
Sasa hamjii tu huyu bwana kuponywa, bali anamuona Kristo kama yule ambaye amewezekwa juu.
He is doing that which the writer of the Hebrews tells us, that every knee should bow, every tongue should confess that Jesus Christ is Lord.
Anasema yale ambayo Waibrania anasema kila ulimi utasema, kila goti litapigwa.
And Luke records for us in the book of Acts and says that the Jesus whom the Jews crucified, God has made both Lord and Christ.
Hata Matendo ya Mitume Luka anasema huyu ambaye Wayahudi wamemuua, Bwana amemfanya Bwana na Kristo.
He acknowledges Christ as the divine Messiah,
Anamshikilia Kristo kama Masihi,
that nothing is beyond him to deal with.
kuwa hakuna chochote kinamshinda.
That is what faith looks like, brothers.
Hivyo ndio imani inafanana.
This is what faith looks like, sisters.
Hivyo ndivyo imani inafanana wadada.
It reaches certain conclusions about who Jesus is.
Inafikia kweli fulani au tamati fulani ukijua Kristo ni nani.
This is the long-promised Messiah.
Huyu ndiye Masihi ambaye alitabiriwa.
This is the divine Son of God.
Huyu ndiye mfalme, huyu ndiye mwana wa Mungu.
This is indeed the Lamb of God who takes away the sins of the world.
Huyu ndiye mwana wa Adamu ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu.
So he calls him Lord, acknowledging who he is.
Anamuita Bwana akijua yeye ni nani.
And then he acknowledges his power,
Na pia anafahamu kuwa anaifahamu kazi yake, uweza wake,
his sovereignty.
enzi yake, wenyeji wake.
All this depends on your will.
Vyote hivi vinategemea kupenda kwako kama ukitaka.
If you will, he submitted to the sovereignty of Christ, to the power of Christ.
Ameweza kunyenyekeza, kujisalimisha chini ya uwenyezi wa Kristo.
It demonstrates a complete dependence on Jesus.
Aliweza kuonyesha kutegemea kwa Kristo kikamilifu.
All his eggs are in this one divine basket called Christ of Nazareth.
Sasa basi mayai yake yote yako katika mkoba huu ambao unaitwa Kristo Yesu mwana wa Nazareti.
He is broken by the sense of his own unworthiness,
Sasa amevunjwa, amepigwa, amebondeka moyo na kutoweza kwake, kutostahili kwake.
but he is encouraged by a real acknowledgement of who Jesus is and what Jesus can do.
Sasa ametiwa moyo na Kristo ni nani na anaweza kufanya kazi gani.
He acknowledges Christ's person and Christ's ability.
Anaweza kuelewa Kristo ni nani na kazi yake.
He comes in faith.
Anakuja kwa imani.
You see, it doesn't matter how extraordinary your situation is,
Haitegemei hali yako inashangaza namna gani,
how deep, how red your sins are,
dhambi zako ni nyekundu namna gani,
or how small for that matter in your mind.
ama hata dhambi yako ni kidogo namna gani.
Here are the two critical questions that are important to a right approach.
Maswali mawili haya ambayo ni muhimu sana kwa njia nzuri ya kuweza kufikia Kristo.
Are you sufficiently seized of your dire, desperate condition as a sinner
Je, umeweza kuelewa vyema hali yako kama mwenye dhambi ambaye hajiwezi?
that you refuse to make any excuses for coming to Christ?
Kuwa hutaki kuwa na vijisababu ya kuja kwa Kristo.
Secondly, are you willing to acknowledge Christ,
La pili, je, unaweza kufahamu Kristo,
the God who became a man,
Mungu aliyekuwa mwanadamu,
suffered and died for the sins of the world?
akateseka na akafa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu?
Are you willing to cast yourself upon him,
Je, uko tayari kuweka dhambi zako kwake,
trusting only in his merit and in his death?
ukitegemea kazi yake?
That is how sinners must come. There is no other way to come.
Hivyo ndivyo wenye dhambi wanafaa kuja, hakuna njia nyingine.
Thirdly, let me notice, or let me point out for you, and this is just a theological interpretation of the facts we see here.
La tatu, na sasa hii ni maelezo tu ya theolojia ya vitu ambavyo tunaweza kuona hapa.
The coming of this man was improbable.
Sasa
It's unlikely. It's extraordinary.
kuja kwa huyu mtu haikutarajiwa, ilikuwa ya kushangaza.
We might even call it impossible.
Tunaweza sema hata haiwezekani.
Yet he comes.
Lakini alikuja.
Not only does he come, he comes in the right way.
Lakini haji tu, anakuja kwa njia inayostahili.
And theologically, we must ask ourselves,
Sasa kithiolojia lazima tujiulize,
how comes that he was able to do the impossible?
sasa aliweza vipi kufanya vile visivyowezekana?
That is another way of asking the question.
Hiyo ni njia nyingine ya kuuliza swali.
If the Bible describes you and I
Kama Biblia inaeleza kuwa wewe na mimi
as blinded by sin, we cannot see Christ.
kuwa tumepofushwa na dhambi, hatuwezi muona Kristo.
Crippled by sin, we cannot come to Christ.
Kuwa tumelemezwa na dhambi, hatuwezi mjia Kristo.
In fact, Ephesians 2:1 says we are dead in trespasses and sins.
Hata Waefeso 2:5 inaeleza tumekufa katika dhambi na makosa.
We cannot respond spiritually in any way to God.
Hatuwezi itikia kiroho kwa chochote kwa Mungu.
How can I come?
Nitakuja vipi?
How did he come?
Alikuja vipi?
The theological interpretation of this must be as follows.
Sasa ufahamu wa kithiolojia inafaa iwe hivi.
There was a prior work of grace
Kulikuwa na kazi ya neema iliyofanyika kabla ambayo iliweza kufikia
that intervened to cause him to even have the courage to come.
kumwezesha ili aweze kuja, kupata ujasiri wa kuja.
There was a prior work of grace
Kulikuwa na kazi ya neema ya kabla,
that opened his eyes to see his condition as it truly was.
kazi ya awali ya kumfungua macho.
There was a prior work of grace
Kulikuwa na kazi ya neema ya awali
that sensitized him to who Christ was
ambayo ilimfungua akili kumwonyesha Kristo nani
and to the power of Christ.
na kumwonyesha uweza wake.
That is the work of the Holy Spirit, you see.
Ni kazi ya Roho Mtakatifu.
It is called regeneration.
Inaitwa kuzaliwa mara ya pili.
It is called the new birth.
Inaitwa kuishwa, kuzaliwa mara ya pili.
This is what got Zacchaeus from his house to go looking for Christ by climbing up that sycamore tree.
Hii ndiyo iliweza kumuondoa Zakayo nyumbani, akapanda mti, akaukwea mti kuweza kumwona Kristo.
This is what causes the man who had that treasure
Hii ndiyo inamfanya yule ambaye alikuwa na hazina
to assess the actual value of the field
kuweza kuona gharama kubwa ya ile shamba
enough to go sell everything he had to buy a useless field,
kuwa yatosha kwenda kuuza vyote aweze kununua hii shamba ambayo haina kazi,
because he has seen something in the field that nobody else can see.
kwa sababu ameona kitu katika shamba hili ambayo hakuna mwingine ameona.
There's a treasure in there.
Ameona hazina fulani pale.
You see, the message of the cross of Christ is ugly.
Sasa unaona ujumbe wa Injili vile haiko sawa.
How do you tell me
Ni sura mbaya. Unaniambia vipi
that God becomes a man,
kuwa Mungu anakuwa mwanadamu,
lives a humiliated life here on earth,
anaishi maisha ya haya, maisha ya unyenyekevu hapa duniani,
and then dies naked, humiliated, and ashamed on a Roman cross?
kisha anakufa pale msalabani akiona aibu?
And you want to tell me that this is how God saves sinners?
Na unataka kuniambia kuwa hivi ndio Mungu anaokoa wenye dhambi?
Are you kidding me? Couldn't God think of better ways of saving sinners than this?
Je, Mungu angefikiria njia zingine mwafaka za kuokoa wenye dhambi?
The message of the cross is foolishness to those who are perishing.
Basi ule ujumbe wa msalaba ni ujinga kwa wale wanakufa.
It takes a work of the Spirit in the heart
Nachukua kazi ya Roho Mtakatifu katika moyo ili kuweza kufungua ama kuonyesha, kuangaza mwanga kwa akili.
to illumine your mind so that in this foolishness,
Sasa ndiposa hii ujinga, katika ujinga huu
in this great offense, you can discern the power of God for salvation.
unaweza kuona nguvu za Mungu kwa wokovu.
This extraordinary approach I'm submitting to you, ladies and gentlemen, was worked from within by the almighty power of God through the Holy Spirit.
Basi huu ujio wa kushangaza wa huu Bwana ulikuwa umefanyiwa kazi hapo awali kupitia Roho Mtakatifu.
Unless a man is born again, he cannot see the kingdom, he cannot enter the kingdom.
Basi na mtu kuzaliwa upya hawezi iona ufalme, hawezi ingia katika ufalme.
No man can come to Christ unless the Father draws him.
Hakuna anayeweza kuja kwa Baba pasi na kuja kwa Baba pasi na Mwana.
This man is a beneficiary of some initial work of grace.
Huyu Bwana amepata kazi ya awali ya Roho Mtakatifu.
The new birth has taken place in his heart.
Uisho umefanya kazi katika moyo wake.
Then there is the extraordinary approach of the man.
Sasa ndio hiyo sasa ujio wa huyu Bwana wa kushangaza.
The worst of men
Mtu ambaye amefilisika zaidi
actually comes to Christ, and he comes in the right way,
anamkujia Kristo na anamjia kwa njia inayostahili,
broken and trusting,
akitegemea, amevunjika moyo
because he's been enabled by the work of God
kwa sababu amewezeshwa na kazi ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
through the Holy Spirit. Secondly, an extraordinary response.
Basi la pili ni mwitikio wa kushangaza.
We are told in verse 3, and Jesus stretched out his hand and touched him.
Tunaambiwa mstari wa 3, basi Yesu akanyosha mkono akamshika.
It was bad enough that this man showed his leprous face in public.
Tayari ilikuwa mbaya zaidi, huyu Bwana aliweza kuonyesha uso yake katika hadharani.
Jesus, being a Jewish rabbi,
Yesu akiwa mwalimu wa Kiyahudi,
one who claims to be a prophet sent from God,
yeye ambaye anadai ni nabii ambaye ametumwa na Mungu,
should know better than to even allow him to come.
anafaa kujua zaidi hata kumruhusu kuja, hata anafanya mbaya zaidi.
No, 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 he does worse. His response is even more shocking than the coming of this man.
Sasa mwitiko wake hata unashangaza kushinda kuja kwa huyu mtu.
He touches him.
Anamshika.
Now, Jesus, on other occasions, has demonstrated that he had the ability to cure, heal people without touching them.
Sasa Yesu ameweza kuonyesha hata kwa nafasi hali zingine, wakati nyingine anawaponya watu bila kuwashika.
We will see that in verse 5 through to the verse 13.
Tutaweza kuona mstari wa 5 hadi 13.
He simply says a word, and the centurion's servant is well.
Anasema tu maneno fulani na ule mtumishi wa jemedari anapona.
But Jesus here makes the point of touching the man.
Lakini hapa Yesu anaweza kuenda zaidi, anamshika yule mwenye ukoma.
Someone whom everybody else would have avoided.
Huyu mtu ambaye kila mmoja angeweza kumweka kando,
Jesus touches him.
Yesu anamshika.
Why did they avoid leprous men?
Mbona hawakutaka kujihusisha na wenye ukoma?
Because to touch a leprous man was to be defiled yourself.
Sababu kumshika mwenye ukoma ilimaanisha wewe pia ni mchafu.
Christ has no such fear.
Kristo hana uoga wowote.
You know, he was called by his detractors the friend of sinners,
Aliitwa na wale maadui zake rafiki ya wenye dhambi,
because he ate with them and he ministered to them and he touched them.
sababu alikula nao, aliweza kuwahudumia, aliweza kuwashika.
And the religious elite was irked by that.
Na sasa wale watu wa dini, Mafarisayo, walikuwa wanashangazwa na yale.
They saw in these people defilement.
Waliweza kuona ndani ya hawa watu kunajisika.
Jesus is not afraid to touch this dirty, stinking man.
Yesu haogopi kumshika huyu bwana mwenye ukoma.
But notice, he doesn't just touch him, he touches him with purpose.
Sasa pia hamshiki tu, anamshika na makusudi.
He touches him with deliberation.
Anamshika kwa kutaka.
He touches him with determination.
Anamshika kwa kuwa na malengo.
And so he touches him and then follows his touching him with words.
Anamshika kisha anafuatia kushika kwake, kumshika kwa maneno fulani.
And the words show purpose and determination.
Na maneno yanaonyesha kuegemea kule malengo fulani.
He says, I will
Anasema nataka takasika.
be clean. That's why Jesus was not afraid to touch him.
Ndio maana Yesu hakuwa anaogopa kumshika.
I think part of what we learn from this is this.
Sasa anafikiri kuwa jambo ambalo tunaweza kusoma hapa ni hili.
Why did Jesus come?
Mbona Yesu alikuja?
He came to die for our sins.
Alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu.
How can he die for our sins before he makes those sins his own?
Atawezaje kufa kwa ajili ya dhambi zetu kabla kuzifanya dhambi zetu zake,
Before he owns them?
kabla hajazibeba?
How can he pay our debts
Atawezaje kulipia gharama, kulipia deni
before he actually undertakes to be our surety, our guarantor?
kabla ya kuwa msimamizi wetu?
Doesn't the Bible tell us in Isaiah chapter 53 and verse 6?
Isaya 53:6.
We all, like sheep have gone astray, we've turned each man to his own way.
Sisi kama kondoo tumeenda kando, tumegeukia kila mmoja,
But the Lord has laid on him the iniquities of us all.
lakini Bwana amemwekea dhambi zetu zote.
Jesus did not protest when the Father did that.
Yesu hakulalamika walipowekelea Baba alipofanya hivyo.
Just like he does not protest when this man comes, he touches him.
Jinsi pia hawezi lalamika huyu Bwana anapomjia.
Because that is precisely why he came.
Sababu hiyo ndio sababu yake.
He is the Lamb of God who takes away the sins of the world.
Yeye ni mwana-kondoo ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu.
He came to do what the Jews did on the Day of Atonement as recorded in Leviticus 16.
Alikuja kufanya yale ambayo Wayahudi walikuwa wakifanya kama vile Walawi 16.
A goat was taken,
Mbuzi angechukuliwa, kondoo.
and the priest laid his hands on the goat
Na sasa yule kuhani angewekelea mkono kwa
and confessed the sins of the people, transferring them onto the goat.
na angeweza kutubu dhambi za wale watu.
And then the goat will be sent away to the wilderness.
Na sasa yule mbuzi angeweza kupelekwa kwenye jangwa.
That is what Christ is doing here.
Sasa hayo ndiyo Kristo anafanya hapa.
By stretching out his hand and touching the leper, he's saying,
Ananyosha mkono wake, anamshika mwenye ukoma, anasema,
I am owning this leprosy as if it was my own.
naichukua ukoma wako huu kama wangu.
I am taking your sins on myself as if it were my own.
Nachukua dhambi zako najiekelea kana kwamba ni yangu.
2 Corinthians 5 and verse 21 tells us,
Wakorintho wa pili 5:21 inasema, yule ambaye hakuijua dhambi, Mungu alimfanya dhambi.
he who knew no sin, God made him to be sin. Jesus willingly touches the leper,
Yesu kwa kupenda, kwa kutaka, anamshika na anafanya hivyo bila kuogopa.
and he does so without fear. He does so with deliberation and purpose.
Anafanya hivyo na malengo fulani.
And here's the reason.
Sasa sababu ni
Because while contact with a leprous man defiled people,
hii. Unapomshika yule mwenye ukoma, ilikuwa ungeweza kumnajisi yule ambaye amemshika.
Christ's contact with sinners does not defile him.
Kristo naye anapowashika wenye dhambi haimchafui.
It does the opposite.
Inafanya kinyume yake, inawasafisha.
It cleanses them. The transfer of our sins onto Christ do not make Christ a sinner.
Dhambi zetu zinaposafirishwa kwa Kristo, zinapowekelewa Kristo, haimfanyi Kristo kuwa mwenye dhambi.
He is not defiled by our sin.
Hachafuliwi, hanajisiwi na dhambi zetu.
He remains the spotless, sinless Lamb of God.
Anabaki mwanakondoo wa Mungu ambaye hana dhambi.
The effect of his contact with sinners is on us.
Sasa kule kuguswa kwake na sisi ama haimsukume.
It removes the burden of sin from our shoulders.
Inatubadilisha sisi, inaondoa mzigo wa dhambi kutoka kwetu.
There it is, the doctrine of the imputation of sin.
Sasa hiyo ndio somo ya kuondolewa dhambi, kuwekelewa dhambi.
Every sinner who comes and believes in Jesus
Sasa yule mwenye dhambi ambaye anamwamini Yesu Kristo
has their sins imputed onto him.
ana dhambi zake zimewekelewa Kristo.
And those sins thus imputed do not defile Christ.
Sasa dhambi hizo zikiwekelewa Kristo hazimnajisi, hazimchafui.
That is why he rose from the dead on the third day, you see.
Kosa aliweza kufufuka siku ya tatu.
But the effect of that imputation means that we are left clean.
Na sasa matokeo ya hiyo kuondolewa dhambi au kuwekelewa dhambi inatuacha tuwe safi.
He who knew no sin was made to be sin, so that we in him can now become the righteousness of God in Christ.
Yule ambaye hakuijua dhambi alifanywa dhambi, ndipo sisi tuweze kufanywa haki ya Mungu ndani yake.
Isaiah 53 and verse 11.
Isaya 53:11 inasema,
After the Lord put our sins on him,
baada ya Mungu kuwekelea dhambi zetu kwa Kristo, tunaambiwa 11,
we are told in verse 11, Christ suffers for those sins.
Kristo anateseka juu ya dhambi hizo.
He satisfies the wrath of God for those sins.
Anaweza kuikamilisha hasira ya Mungu.
And then we are now told that by his knowledge, the righteous one, my servant, will make many to be Accounted righteous.
Sasa tunaambiwa kwa hekima yake, kwa ufahamu wake, huyu mwenye haki atafanya wengi wawe wanawake wenye haki, wenye haki, kwa sababu atabeba dhambi zao.
Wenye haki. Because they shall bear their iniquities. This is the beauty of the gospel, you see.
Sasa unaona, hii ndio urembo wa Injili.
Christ stretches out his hand and asks you to lay your sins on his head.
Kristo ananyosha mikono yake, anauliza uwekelee dhambi zako kwake.
And the result is not that he is defiled,
Na sasa matokeo sio kuwa anachafuliwa,
but rather that you are rendered righteous before God.
bali wewe sasa unawekwa mwenye haki mbele zake Mungu.
And God can now accept you.
Na sasa Mungu anaweza kukubali.
He touches the sinner with deliberation and with purpose.
Anamshika mwenye ukoma, mwenye dhambi kwa malengo fulani.
I will be clean, he says.
Nataka atakasika.
And we are told that the result is the man was immediately cleansed.
Na tunaambiwa matokeo ni kuwa yule bwana akatakasika ukoma wake.
The cleansing did not delay.
Huo kuponywa haukuchelea.
So it will be with everyone who this afternoon comes to Christ and repents and trusts in him.
Na itakuwa hivyo kwa yeyote ambaye mchana wa leo atamjia Kristo.
There will be no delay. There will be no delay.
Hakutakuwa na kuchelea.
Today he told the thief on the cross,
Leo alimwambia yule mwizi msalabani, utakuwa na mimi paradiso.
you will be with me in paradise. He touches him and cleanses him.
Anamshika na anamsafisha.
I'm inclined to leave the third part to next Lord's Day.
Sasa anasukumwa aiwache ile sehemu ya tatu kwa Jumapili inayokuja.
These two extraordinary instructions.
Sasa haya masharti mawili ya kushangaza.
Because if I was to deal with them now, I would take a lot of time,
Sasa kama angeweza shughulikia saa hii ingechukua muda mwingi
or I will not do justice to them.
na hata haitashughulikiwa vizuri.
But see what happens here.
Niangalia, tazama yale ambayo yanatukia hapa.
The worst of sinners approaches the holiest of men
Yule ambaye ni mwenye dhambi kupindukia anamfikia yule ambaye ni takatifu zaidi
with brokenness and with faith.
kwa imani na kubondeka moyo,
And the response is equally shocking.
na hata mwitikio huo unashangaza.
He is cleansed of his leprosy.
Anasamehewa ama anasafishwa ukoma wake,
And now he's going to be reintegrated back to society.
na hata sasa anaweza kujumuishwa tena na jamii.
Except that those who encounter Christ in this way today,
Lakini sasa wale ambao wanampokea Kristo leo,
you're not just reintegrated into society.
hauletwi tu kwa jamii,
You are reconciled to God.
unapatanishwa na Mungu,
You are brought back to God.
unaletwa kwa Mungu tena,
For Christ also suffered once for sins,
sababu Kristo aliteseka mara moja juu ya dhambi,
the righteous for the unrighteous, that he might bring us to God.
sio na haki kwa wale wenye haki, mwenye haki kwa wasio wenye haki, ili atulete kwa Bwana.
That's what he wants to do today.
Hayo ndio anataka kufanya leo
For every leprous sinner who would turn to him, broken by their sins, trusting in the merits, the finished work of Christ.
kwa kila mwenye ukoma ambaye anamgeukia, amevunjwa na dhambi zake, anategemea kazi kamilifu ya Kristo.
Christ receives sinners.
Kristo anawapokea wenye dhambi.
Christ receives sinners.
Kristo anawapokea wenye dhambi.
Christ receives sinners of the worst kind.
Kristo anawapokea wenye dhambi wa kupindukia, kama tu watakuja.
If only they would come. If only they would come broken.
Kama watakuja ikiwa wamebondeka moyo,
Only they would come trusting in him.
ikiwa watakuja wakimtegemea,
You will find reconciliation with God.
wataweza kupatanishwa na Mungu.
It is immediate reconciliation. It is permanent reconciliation.
Haichelewi, ni upatanisho wa sasa na ni upatanisho wa milele.
If you're here, you're a Christian.
Kama uko hapa wewe ni Mkristo, mbona unakuja hapa kila Jumapili?
Why do we come here every Lord's Day? Why do we come every Lord's Day?
Mbona tunakuja Jumapili?
Why do we gather as a church?
Mbona tunapatana kama kanisa?
Because Christ has touched us with his powerful, sympathetic, willing, cleansing hands.
Sababu Kristo ametushika, ametugusa kupitia mikono wake wa upendo, wa uweza wake.
And so we who were far off have now been brought near.
Kwa wale sisi ambao tulikuwa mbali, tumeletwa karibu, karibu na Mungu
Near to God, but near to the community of God's people.
na hata karibu na jamii ya watu wa Mungu.
Those who understand the depths of their sinfulness as Christians
Wale ambao wanaelewa kiini ya dhambi zao
and understand what Christ has done for us in his death and resurrection,
na wanaelewa yale ambayo Kristo amefanya kwa dhambi, kwa kufa na kufufuka kwake,
we do not take for granted our gathering together.
hatuchukui kwa mzaha kukutana kwetu,
Because the gathering together of these people you see here
kwa sababu kukutana kwetu hawa watu
is what theologians call the communio sanctorum, the community of the saints.
ndio inaitwa kujumuishwa ushirika wa waaminio.
That you can draw nigh means you're a saint. The Bible considers you a saint.
Wewe kuweza Kusogelea karibu inamaanisha wewe ni mtaua.
On what basis are you considered a saint?
Kwa njia gani, kwa misingi gani unaitwa mtaua?
Because your sins have been transferred onto Christ.
Kwa sababu dhambi zako imewekelewa Kristo na uhaki ya Kristo umewekewa wewe.
And Christ's righteousness has been imputed to you. Now you can draw near.
Kwa hivyo unaweza kuja kwake, haifai ukae mbali
You don't need to stay far, crying out unclean, unclean, unclean.
ukiita ita najisi najisi.
You don't have to remain with your torn clothes,
Sasa haifai, hailazimu ubaki na nguo zako parare ukifunika mdomo wako.
covering your mouth. The Lord puts a new song in your mouth.
Mungu anakuwekea wimbo mpya, ni wimbo wa kusikia sifa.
It's a song of praise. And so you love to come and sing that song along with others who are sanctified like you.
Sasa unafurahi kuja kuimba ule wimbo pamoja na wengine ambao wametakaswa kama wewe.
Such ideas will make a Christian to love the fellowship of the saints,
Sasa fikra zile zitafanya Mkristo afurahie ushirika,
to enjoy singing hymns to God.
wa kufurahia kuimba tenzi kwa Mungu.
Redeemed, how I love to proclaim him, redeemed by the blood of the Lamb, redeemed by his infinite mercy, his child forever I am.
Kombolewa, nimekombolewa, mimi ni mwana wake kweli.
You appreciate the beauty of inclusion
Unafurahia urembo wa kujumuishwa,
because your leprosy has been taken away.
sababu ukoma wako umeondolewa.
This is the basis of our worship and our gathering.
Huu ndio msingi wa kukutana kwetu na kushirikiana.
And all true children of God appreciate these gatherings.
Watoto wa Mungu wa kweli wanafurahia ushirika kama hizi.
Does that describe you?
Sasa je, hiyo inakueleza wewe
Or do you still behave like a leper
ama bado unajifanya kama huyu mwenye ukoma
who wants to stand far away?
ambaye anataka kukaa mbali,
You don't love the communion of the people of God.
hutaki ushirika wa watu wa Mungu?
May we now come in boldly
Sasa tuje kwa ujasiri
to ask for mercy and find grace to help us in the time of need.
tukiomba huruma na tuweze itusaidie katika nyakati za shida.
What is our boldness when we pray? Like our brother did help us to pray here today.
Ujasiri gani tuko nayo tunapokuja kuomba?
The door is now open for us because Christ has sanctified us.
Sasa mlango umefunguliwa sababu Kristo ametutakasa.
Christ has sanctified us.
Kristo ametutakasa.
Let's be upstanding
Tuweze kusimama tunapomaliza.
as we conclude. There is a hymn.